Niliwahi kuwapa ahadi kwamba yako mambo ningependa kuyafanya kwenye sekta ya elimu. La kwanza, kuanzia mwakani, kwa maana mwaka 2019, kwenye kusaidia kuboresha sekta ya michezo, utamaduni, kuanzia mwakani, si huwa mna mashindano ya UMISETA. Sasa yanakuja mashindano mengine ya Mavunde, sijui mtayapa jina gani, lakini ni kama UMISETA vile vile. Lakini ya kwangu hii itakuwa tofauti. Ya kwangu hii itakuwa ina zawadi nono kidogo. Kwa nitaanza mashindano ya Mavunde ambayo yataanzia katika michezo, lakini vile vile katika masuala ya taaluma na vile vile ngoma za utamaduni kwa shule zote. La pili, naanzisha tuzo maalum Mavunde Academic Award ambayo kila mwaka tutakutana kutoa cheti na zawadi kwa mwanafunzi wa darasa la 7 aliyefanya vizuri, kwa mwanafunzi wa kidato cha 4 aliyefanya vizuri, na kwa mwanafunzi wa kidato cha 6 aliyefanya vizuri. Na hawa wote watatu katika mwaka huo husika, ofisi yangu ya mbunge kila mara itahangaika kuwagharamikia kuhakikisha kila mmoja anafikia malengo yake. Wa darasa la saba atakayefaulu kupitia award hii nitakuwa namsomesha mpaka kidato cha 6 kwa gharama zangu mwenyewe. Wa form 4 nitamsomesha form 5 na 6 kwa shule atakayoichagua yeye ndani ya nchi. Maana anaweza kuchagua Marekani, afu ikawa tabu kidogo. Wa form 6 nitakava 50% ya mahitaji yake akienda chuo kikuu, pamoja na mkopo atakaokuwa anaupata, lakini na mimi nitakava hiyo eneo kwa muda wote. Zinaanza mwakani. Kwa mjiandae wanafunzi. Lakini kwa walimu pia, kwa mwalimu ambaye mwanafunzi ataongoza kwenye somo hilo husika kwenye darasa la 7, kwenye kidato cha 4 na kidato cha 6, hali kadhalika na wenyewe tutayafanya hayo hayo. Kwa hiyo kuanzia mwakani sasa mjiandae. Huo ndio utaratibu wa mwakani, mjiandae. Sasa la mwisho ambalo nilikuwa nataka kulimalizia, hilo la mwisho kabisa sasa, ambalo nilikuwa nataka kulimalizia, nilisema mtakumbuka niliwahi kutoa ahadi, ya kwamba nitasaidia katika kurahisisha upatikanaji wa taarifa kwa kufanyaje? Kwa kufunga TV kubwa Nyerere Square ambayo wananchi wa Dodoma watapata fursa ya kupata taarifa mbalimbali, lakini masuala ya elimu, kufahamu ulimwengu. Na ndugu zangu, ninyi ni mashahidi. Mkipita pale Nyerere Square kwenye kombe la dunia mlikuwa mnaona watu walikuwa wanajaa pale. Mmeiona TV iko pale. TV ile ina thamani ya shilingi milioni 200 ambayo iko pale. Lakini pia nilitoa ahadi ambayo naikamilisha mwezi huu mwishoni. Nilitoa ahadi ambayo naikamilisha mwezi huu mwishoni ya kwamba mtu yoyote kwenye jimbo langu mimi akipatwa na msiba, ofisi ya mbunge imenunua gari kubwa ambayo naenda kuliweka mochwari, litakuwepo pale. Mwananchi wangu yoyote atakayepatwa na msiba katika jimbo la Dodoma mjini atasafirisha msiba wake pasipo gharama yoyote.
Kuna watu walikuwa wana challenge kwamba unawatakia watu vifo. Yako mambo katika maisha hayaepukiki. Kuna mtu anaishi milele hapa. Mimi kama mbunge nilikuwa nikikaa pale ofisini kwangu, kila msiba wa kwenye jimbo langu watu walikuwa wanataka niwasaidie kwa kuchangia. Sasa nikakaa chini nikafikiria, hivi hakuwezi kukaa kuna njia ambayo ni sustainable? Hivi siku mimi nikiacha ubunge hapa, hawa watu nani atakuwa anawasaidia? Kwa kumbe nikaona ni afadhali kuweka hilo jambo ambalo mimi niwe mbunge nisiwe mbunge, hilo litaendelea kuwepo kwa ajili ya wananchi wa Dodoma na itakuwa sehemu ya alama yangu kwao kama mchango, kama kiongozi.